Na mtazamaji, historia imeandikwa kwa Taifa Stars kufuzu michuano ya AFCON inayokwenda kufanyika pale nchini Ivory Coast mara baada ya kulinda draw kwenye mechi ya Algeria. Dakika 90 zinatamatika, hakuna aliyekuwa ameliona lango la mwenzake. Vijana wa Taifa Stars wakiwa wamepambana sana na wakaipambania bendera. Hongera Taifa Stars. Sasa mara baada ya kuwa mtanange huo umetamatika, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Wilson Oruma, anaitwa vile vile mzee wa Jambia, rais wa Panda Bayankata, ye binafsi kwenye ukurasa wa Instagram ameandika kitu alichojifunza mechi dhidi ya Taifa Stars dhidi ya Algeria. Anasema kwamba nilikuwepo Cairo wakati Tanzania tunafuzu AFCON yetu ya mara ya kwanza baada ya kupita miaka 39. Ninayo furaha kuwatangazia kuwa inshallah nitakuwa mjini Abidjan baada ya Tanzania kufuzu tena AFCON katika umri wangu huu. What more can I say? Pongezi nyingi kwa wanajeshi wetu kwa kuacha kila kitu pale 19 Mei mwaka 1956, mechi ya machozi, jasho na damu. Kama hujaelewa hapo, hiyo tarehe aliyoitaja ni uwanja ambao Taifa Stars wamechezea unaitwa Mei 19, 1956, ndio uwanja ambao Algeria walikuwa wanaotumia. Akaendelea kwa kusema kwamba a defensive masterclass kutoka kwa Taifa Stars katika mara mbili ambazo Tanzania imetembelea Algeria siku za karibuni imefungwa goli 11. Lakini leo sio tu Algeria hawajafunga goli, lakini hata shot on target yao pekee kwenye mchezo huu imekuja dakika ya 76. Can you imagine that? Mastering the art of how to defend the box. Katika vitu ambavyo timu kama Algeria huwa ni bora sana ni kutengeneza cutbacks. Yaani mchezaji anakimbia kama anatoka nje alafu pasi ndogo inapigwa kurudi kwenye boksi. Stars walikuwa bora sana hapa kwa sio tu kuwa na idadi ya kutosha watu kwenye box, lakini kila mmoja alijitoa kulinda lango na Beno Kakolanya. Haji Mnoga na Dismas Novatus kuwepo kulia na kushoto kwa mabeki watatu ilikuwa muhimu sana kwa sababu ya kimo chao. Njia nyingine ya Waarabu kushambulia box ni kupiga cross kama inapita kwenye uso wa goli na huwa inaenda kushambuliwa kwenye goal post. Young Africa ina moyo wa ulinzi wa Taifa Stars kwenye ukuta wa watu watano, na Taifa Stars leo una Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca na Dickson Job. Hawa wote miezi mitatu iliyopita walikuwa hapa Algeria kwenye fainali ya CAF Confederation Cup, wakati Yanga Afrika wanaifunga USM Alger bao 1-0. Na Adel Amrouche ameweka hii set kwenye kama ilivyo na what a performance kwa mara nyingine kutoka kwao. Kudos Adel Amrouche once more baada ya Joe Bendera, Emmanuel Amunike na wewe unaingia kwenye vitabu vya historia kuipeleka Tanzania AFCON, na kazi hii umeifanya kwa viwango sikuwa nimefikiria kuhusu Clement Mzize na Sospeter Bajana. Leo wamefanya kazi nzuri vijana. Sospeter Bajana na Mzamiru Yassin, fantastic performance. Kibu Denis na Simon Msuva, defensive wow. Hongera sana Taifa Stars kwa kuiwakilisha vyema Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Tukutane AFCON, naamini mambo mazuri yanakuja.